Nimebarikiwa kuwepo kwako hapa. Unalizungumziaje tamasha hili?
Ni kubwa na naweza nikasema ni tamasha la kwanza la gospel kwa ukubwa hapa nchini.
Ndio, ndio.
Yaani kwa ufupi ni hivyo, maana kuna watu ndani ya nchi, nje ya nchi, lakini kuna wasanii wakubwa, wadogo, vijana, kuna kwaya, hivyo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Ndio.
Na kuna namna gani ambavyo unaweza kulizungumzia tamasha hili kuandaliwa na Wasafi?
Kwanza ninashukuru kwa Wasafi kuona umuhimu wa kusupport gospel. Hiyo ni moja kati ya kusupport injili ya gospel.
Ndio, ndio.
Unaona, kwa upande wa kwaya kuna kipindi matamasha yanakuwa yamesahaulika sana, na hata kama yakifanyika kunakuwa hakuna support kubwa kutoka kwenye media.
Ni kweli kabisa. Yeah.
Unaweza kaangalia watu wanafanya labda kwa mfano hizo festival, unaona kwa wasanii wa secular kuna vitu yani ile promo inakuwa ni kubwa zaidi, lakini sisi tunasahaulika.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hii nadhani ni mfano.
Ndio, ni kweli. Ndio, ndio.
Unaweza kuwa kama ni mfano pia wa kuigwa kwa watu wengine.
Ndio, nimeona kwaya nyingi pia zimekumbukwa hapa.
Ndio.
Ndio, ndio. Basi mimi nisikuchoshe, naona mambo bado ni mengi, tutaendelea tutaongea baadaye. Nina mengi ya kukuuliza.
Asante.
Mtazamaji wa T-Media, nisimchoshe, bado ana huduma na tutajua mengi kutoka kwake muda sio mrefu.